We mwingine turehema Yesu, Yesu anaweza tegemeo. Aniwezeshe popote na kokote. Yesu, tunakuhitaji, tunaacha nawe Bwana, tunaacha nawe Yesu, mioyo yetu inaacha nawe, nafsi zetu zinaacha nawe, maisha yetu yanaacha nawe. Mwambie Yesu unaacha nawe, mwambie Yesu unamhitaji katikati ya shida ulio nayo, katikati ya ugonjwa ulio nao, katikati ya mapito unayopita, katikati ya maisha hapa duniani. Mwambie Yesu unamhitaji, mwambie Yesu unamhitaji. Tunakuhitaji Yesu, tunaacha nawe, tunakuhitaji Yesu katika maisha yetu, tunakuhitaji Yesu. Tunapojiandaa sasa kusikiliza neno lako, shuka utuhudumie, shuka useme nasi, shuka utuhudumie. Tunakuhitaji Bwana, tunahitaji Yesu uwepo wako, tunahitaji nguvu yako, tunahitaji useme nasi, tunahitaji utuponye, tunahitaji utufungue, tunahitaji Bwana Roho Mtakatifu. Karibu mwalimu wa kweli, karibu useme nasi, karibu utufundishe, karibu utuhekimishe, karibu useme na watoto wako katika jina la Yesu tumeomba, na wote tuseme amen. Nitalisoma neno la Mungu, nitalisoma neno la Mungu kutoka kitabu kile cha Malaki. Nitalisoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Malaki mlango ule wa 3 mstari ule wa 7 hadi ule wa 12. Kitabu cha Malaki mlango wa 3 mstari wa 7 hadi wa 12. Neno la Mungu linasema, tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mmeniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi na taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula cha kutosha katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwemo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yalaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake, kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote yatawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Amen. Naomba ukae mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji Fina Makoi. Ukisema nina mume mmoja, inamaanisha ukisema una mke mmoja unapaswa kumaanisha jicho lako halipaswi kuangalia kwingine. Yule Mungu aliyekupa ndiye chaguo lako. Haupaswi kugeuka nyuma, haupaswi kuangalia pembeni. Unatakiwa uwe na yule mmoja peke yake. Ukiangalia pembeni, sio wa kwako, wala sio wa kwako. Unatakiwa uwe na mmoja tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanatangatanga, kuna watu wana wanawake zaidi ya watano, lakini anasema nina mke mmoja. No, hilo kwa Mungu halikubaliki. Kwa jina la Yesu, acha hiyo tabia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hey, siku hizi hata wanawake wameingia huko. Unakuta mwanamke hajasimama na mume wake na yeye anaangalia pembeni. Acha hiyo tabia. Iko siku Mungu atakugeuka. Iko siku Mungu ataangalia yale machozi ambayo mwenzako analia. Iko siku Mungu atageuza mshale. Acha!
Wakristo wangu wanajua niko hapa. Bwana wasalimu sana. Haleluya. Bwana wasalimu sana. Wanapenda umoja, wanapenda mshikamano, wanapenda wageni. Karibuni sote tena. Bwana Yesu asifiwe. Nitumie nafasi hii kumshukuru Mungu aliyenipa kibali cha kuwa nanyi kuanzia ile siku ya Jumanne hata leo. Lakini shukrani za pili ziende kwa mchungaji kiongozi wa usharika pamoja na mwinjilisti na wazee wa kanisa na kamati ya misio na uinjilisti ambao pia walitupa ushirikiano mkubwa kuwepo mahali hapa. Na shukrani za mwisho ziende kwa Wakristo wote ambao pia mmetupokea na kutupa ushirikiano. Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Neno letu ambalo tumepewa kwa siku zote tukiwa hapa na katika semina tuliyokuwa tunaendelea nayo ni kutoka kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 3 mstari ule wa 9. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Mstari wa 17 anasema, Mwanzo 3:17, akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, na kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itazalia matunda, nao utakula mboga za kondeni kwa jasho la uso wako. Utakula chakula hata utakaporudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Kumbe Mungu aliachilia laana ya kula kwa jasho. Mungu aliachilia laana ya kuyarudia mavumbi, kifo, baada ya Adamu kuacha kusudi la Mungu la kukaa katika bustani, baada ya Adamu kukosa uaminifu mahali alikowekwa na Mungu, ndipo Mungu anamwambia katika ardhi utalima, michongoma itaikuta na utakula mboga mboga na utairudia ardhi, maana wewe ni mavumbi nawe utarudia ardhi. Haya yote kabla ya Adamu kukosa uaminifu alikuwa hajaambiwa. Kabla ya Adamu kutokutii alikuwa hajaambiwa. Kabla ya Adamu kutokula matunda aliambiwa asile kwenye bustani. Haya maneno hayakuwepo. Haya maneno yamekuja baada ya Adamu kukosea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Unaona ni kwa jinsi gani mwanadamu anavyowekwa mahali kwa kusudi maalum la Mungu. Anapokosa uaminifu pale alipowekwa, nini kinachoweza kutokea kwake? Nimelisoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Malaki ule mlango wa 3 mstari ule wa 7 hadi ule mstari wa 12. Anasema ya kwamba, je, mstari wa 8, mwanadamu aweza kumwibia Mungu? Je, mwanadamu aweza kumwibia Mungu? Lakini ninyi mnasema tumekuibia nini? Anasema mmeniibia zaka na dhabihu. Leteni zaka kamili, kiwemo chakula cha kutosha katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka au la. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka baraka. Kumbuka baraka za Mungu ni pamoja na amani. Baraka za Mungu ni pamoja na afya njema. Baraka za Mungu ni pamoja na ulinzi. Baraka za Mungu ni pamoja na watoto wazuri. Baraka za Mungu ni pamoja na uhai tulio nao. Baraka za Mungu ni pamoja na kuwa na maisha marefu. Haleluya, watu wa Mungu. Kuwaona wajukuu, vitukuu na vilembwe vyetu. Oh, hizo ndio baraka za Mungu tunazotarajia. Lakini anasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Anasema leta zaka kamili. Zaka kamili, sio zaka tu, zaka kamili. Kuna watu ukiwaambia leo ni siku ya fungu la kumi, oh, hawajitokezi. Tukikuuliza Wewe ili Mungu aendelee kuwabariki na kuwatunza, ni lazima nyumbani mwake kuwemo chakula cha kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika nyumba ya Mungu hakuna chakula cha kutosha. Ukimkuta mwinjilisti, ukimkuta mchungaji, ukimkuta kiongozi mwingine, oh, anatembea kama wewe, anatafuta, anahangaika nilime wapi, anaenda kukopa kama wewe, anahangaika watoto wake wanavaa viraka, anahangaika warudishwe nyumbani, ana maumivu ya kutosha, maana hana namna ya kitu cha kufanya. Ukiangalia hata wakati mwingine amevaa nguo mbaya kuliko uliovaa wewe, halafu unasema huyu mtu atuliza akili, apige magoti, akuombee wewe ili wewe upokee baraka. Halo, inawezekana kweli? Haiwezekani, haiwezekani, mpendwa mtu wa Mungu. Anasema leta chakula, leta zaka kamili. Zaka kamili unaifahamu kabisa, unafahamu kabisa. Kwenye shilingi milioni 1 Mungu aliyokupa, shilingi 100,000 ni ya Mungu. Kwenye shilingi milioni 2, shilingi 200,000 ni ya Mungu. Kwenye shilingi 100,000, shilingi 10,000 ni ya Mungu. Kwenye shilingi 10,000, shilingi 1,000 ni ya Mungu. Mungu hataki asichokupa, Mungu anataka alichokupa. Bwana Yesu asifiwe. Hataki asichokupa, hata kama amekupa shilingi 1,000, shilingi 100 ni ya kwake, na usiibe, usiibe. Kama kweli unataka kuona baraka za Mungu, anasema muone au mjue kama sitafungua madirisha ya mbinguni na kuwamwagia baraka, hata isiwemo nafasi ya kutosha au la. Mungu anataka amwage, sio akupe tu, amwage, imiminike baraka, hata nafasi ya kutosha kukaa hayo magunia ya mpunga ikosekane, nafasi ya kukaa hayo maeneo utakayolima, Mungu abariki sehemu ya kukaa hata hayo magunia ishindikane. Kwa nini? Kwa sababu alipokupa gunia 50 ulichukua sehemu ya 10 ya gunia 5 ukaleta kwenye nyumba yake, chakula kikawepo. Oh, haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini tukiwa na roho ya uchoyo, tukiwa na roho ya uchoyo, Biblia inasemaje? Endelea mstari wa 13. Malaki 3:13. Anaendelea kusema, tutaenda mpaka tutakapoona. Anasema kama utatoa kwa moyo, kama utatoa zaka kamili. Anaendelea anasema, na maneno yangu, mstari wa 13, na maneno yangu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana. Lakini ninyi mwasema, tumesema maneno juu yako kwa namna gani? Mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida, na kupata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwa kwenda na huzuni mbele za Bwana wa majeshi? Yaani watu wanaona kama kwenda kumtolea Mungu hakuna faida yoyote. Watu wanaona kama kumtumikia Mungu hakuna faida yoyote. Na ndio maana mtu yuko radhi kutokuja kanisani, akaenda kwenye shamba la mpunga, akaenda kwenye shamba la miwa, akaenda shambani kabisa. Jumapili, siku ambayo Mungu amesema siku hii msifanye kazi. Mimi kule wakati tunakuwa wadogo kule Moshi kule nyumbani, wakati tukiwa wadogo kabisa, siku hizi mambo yamebadilika, lakini wakati tukiwa wadogo tulikuwa tunafagia Jumamosi, tunadeki Jumamosi, tunapika Jumamosi, tunakata majani ya ng'ombe Jumamosi, tunafanya kila kitu Jumamosi. Jumapili ni kwenda kanisani na kuja kula, labda kutembelea ndugu. Basi mimi nilikuwa asili yangu ni Katoliki, na ndivyo ambavyo tulilelewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo Jumapili mtu anaenda shambani, anaona kwamba hii Jumapili nikimwachia Mungu nitapata hasara. Kumtumikia Mungu kuna faida gani? Biblia anasema hawa watu wanasema, kwani kumtumikia Mungu kuna faida gani? Huyo mtu anayesema hivyo anatamani bado aendelee kuishi duniani akiwa na pumzi ya Mungu. Haleluya. Anasema mmelaaniwa kwa Kweli italipa umeme, italipa watumishi, itatunza watumishi, italipa mlinzi, itapika chakula watu wale kweli. Alafu kweli unakuja kanisani unasema Mungu nibariki kabisa, na masikio yako unasikiliza. Ukipewa wewe Jumapili 40,000 za kutosha. Lakini hiyo ni nyumba ya Mungu yenye watu zaidi ya kadhaa, na wageni waje wapewe na maji ya kunywa, wapikiwe na chakula na nauli ya kuondoka na kurudi kuja kuwaombea kanisani. Alafu kweli mnasikiliza, alafu kweli Jumapili unakuja tena na buku. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Unakuja tena. Hapana wapendwa, tujifunze kutoa sawasawa na Mungu alivyotubariki. Una uwezo wa kutoa laki kwenye bahasha, toa. Una uwezo wa kutoa 50,000, toa. Una uwezo wa kutoa 20,000, toa. Una uwezo wa kutoa 10,000, toa. Usiangalie, maana hii ni shukrani. Kitu kikishaitwa shukrani ni cha Mungu, maana mwanadamu ashukuriwi. Bwana Yesu asifiwe. Na kama tutakosa mioyo ya shukrani, hatuna maana kabisa kuishi huku duniani. Kama tutakosa mioyo ya shukrani, hatuna maana kabisa ya kuishi huku duniani. Hatuna maana kabisa. Mungu anamtafuta wakili mwaminifu. Mungu anamtafuta wakili mwaminifu atakayemweka asimamie kazi yake njema. Mungu alimweka Adamu katika bustani yake ya Edeni ili aisimamie ile bustani, ili ailinde. Alimweka kama wakili tu. Lakini Adamu alifika mahali na mke wake wakakosa uaminifu. Mungu anatuangalia mimi na wewe. Ni nani wakili mwaminifu ili mimi niwekeze kwake? Ni nani wakili mwaminifu ili nimpe mali yangu aitunze? Ni nani wakili mwaminifu ili nimjaze ili aweze kuvitunza? Ni nani wakili mwaminifu atakayefanya nyumba yangu ishibe niweze kumshibisha yeye kwanza? Bwana Yesu asifiwe. Anatafuta wakili mwaminifu. Yuko wapi? Anauliza. Yuko wapi Nishameda? Wakili mmoja mwaminifu ili nimuinue. Yuko wapi? Yuko wapi wakili mmoja mwaminifu nimuinue? Soma nami kitabu cha Luka mlango ule wa 12. Luka 12. Kitabu cha Luka mlango ule wa 12 mstari wa 42. Luka 12:42. Neno la Mungu linasema hivi, mstari wa 42. Neno la Mungu linasema hivi: Bwana akasema, ni nani basi aliye wakili mwaminifu mwenye busara, ambaye bwana wake atamweka juu ya utumishi wake wote, awape watu posho kwa wakati wake? Anauliza, yuko wapi mtu mmoja kutoka Nishameda ambaye nitafanya kuwa wakili mwaminifu, ambaye ana busara, ambaye nitamweka juu ya wote ili awape watu posho zao kwa wakati wake? Mungu anataka awekeze kwako. Wakili ni mtu anayetunza mali ambayo siyo ya kwake, na siku bwana wake akirudi atatolea hesabu. Mimi na wewe ni mawakili tu, ni mawakili tu. Mungu ametuweka huku duniani. Ardhi ni ya kwake, tutaitolea hesabu. Duka tulio nalo ni la kwake, tutatolea hesabu. Watoto tulio nao ni wa kwake, tutatolea hesabu siku akirudi. Ila hardware ni ya kwake, tutatolea hesabu. Kila kitu tulicho nacho ni cha kwake, siku akirudi tutatolea hesabu. Na ndio maana alitupa, na anachotaka yeye ni uaminifu katika kumshukuru yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema yuko wapi Nishameda? Wakili mmoja mwenye busara ambaye ni mwaminifu, ili niweke vitu kwake aweze kuwapa watu wangu posho kwa wakati wake. Kanisani watumishi wao walipwi, wanapewa posho. Imebaki 40,000 usharikani ili watumishi wapewe posho, waje wakupigie magoti wakuombee. Tafakari, tafakari sana, tafakari mpendwa, Mungu ana makusudi ya kukuweka pajichamenda. Anamtafuta wakili mmoja mwenye busara, wakili mmoja mwaminifu, wakili mmoja asiyefanya mizaha kwenye kazi ya Mungu. Angalia Zaburi ya leo, Zaburi ya kwanza anasema usikae barazani pa wenye mizaha, usikae barazani pa wenye mizaha. Lakini sisi tunafanya mizaha. Unakuta mtu anamdhihaki Mungu na wewe unasimama hapo. Unakuta mtu anamdhihaki Mungu na wewe unadhihaki. Unakuta mtu anamteta mtumishi vibaya na wewe unaunga mkono. Mtu anasema tusifanye na wewe ufanye. Kazi ni ya Mungu, si ya mwanadamu. Haujaja kanisani kukutana na mchungaji, no. Haujaja kanisani kukutana na mwinjilisti, no. Umekuja kanisani kukutana na Mungu aliye hai ili uondoke na baraka za Mungu, uende nazo nyumbani kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa ukija kama unakuja kukutana na mtu fulani, oh, umepotea njia. Lakini kama umekuja kukutana na Mungu, baraka za Mungu za ajabu zitaondoka na nyayo zako. Utaondoka na baraka, utaondoka umejazwa, maana Mungu yuko hapa ili akuhudumie, akujibu mahitaji yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yuko wapi mtu mmoja jichamenda mwenye busara, mtu mmoja jichamenda ambaye ni mwaminifu, ambaye Mungu anataka awekeze kwake? Yuko wapi? Luka 16:1 hadi 3. Luka 16:1 hadi 3. Luka 16 mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Neno la Mungu linasema hivi: tena aliwaambia wanafunzi wake, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyekuwa wakili wake huyu aliyeshtakiwa kwake kuwa anatapanya mali zake. Akamwita akamwambia, ni habari gani hii ninayosikia juu yako? Toa hesabu ya uwakili wako, kwa kuwa huwezi kuwa wakili tena. Mstari wa 3. Yule wakili akasema moyoni mwake, nifanyeje? Maana Bwana Mungu ananiondoa uwakili, kulima siwezi, kuomba naona haya. Anaambiwa toa hesabu. Ni maneno gani haya ninayasikia ya kwamba ukuwa wakili mwaminifu? Anaanza kuhangaika, anaanza kujiuliza maswali, nifanyeje sasa? Maana Bwana wangu ananiondoa kwenye uwakili, sasa mimi nifanye nini? Anaanza kuhangaika. Angalia mtu wa Mungu, usije ukajisahau ukafikiri ni kwa nguvu zako umeweza kuwa hapo ulipo, ukafikiri ni kwa nguvu zako umepata hilo shamba ukalilima na ukavuna. Usifikiri ni kwa nguvu zako umeenda ukafanya kazi ukapata baraka. Usifikiri ni kwa nguvu zako. Angalia usijisahau. Mungu akarudi akasema, oh, wewe sio wakili tena, mali ulionayo akaichukua akampa mwingine anayenenda kwake kwa uaminifu. Halo, angalia usijisahau. Anamtafuta wakili mmoja mwaminifu atakayemwambia Mungu, Mungu, tazama umenibariki sehemu yako hii hapa. Mungu umenibariki, nimekuwa na nyumba nzuri, na mimi Bwana nyumba hii hapa nimekujengea. Oh, tunamwambia Mungu usiseme Bwana, maana kwenye kitabu cha Hagai mlango ule wa kwanza Biblia inasema hivi, oh, neno la Mungu linasema ni wakati wa ninyi kukaa kwenye nyumba nzuri zilizometameta na kupambwa kwa maua, wakati nyumba yangu hii hali ya kuharibika. Oh, wakati mwingine mtu anapiga vita, pengine anasema oh, hatuijengi hiyo nyumba sasa, hatujengi maana mchungaji atalala huko. Sikia nikwambie, analala mwakilishi wa Mungu, anakaa Mungu pale kukuhudumia. Oh, aondoke na hiyo nyumba. Oh, sio ya nyumbani kwake, sio ya watoto wake. Atapita hivi baada ya miaka kadhaa, atakuja tena mchungaji Fina, atakaa hapo, atapita hivi, atakuja na mwingine, lakini kila anayekaa hapo, oh, nyayo zinazokanyaga, maombi anayoomba yanaenda kwako uliyetoa hela, yanaenda kubariki watoto wako, yanaenda kuinua watoto wako, yanaenda kuinua familia Zaburi ya 128. Zaburi ya 128. Zaburi ya 128. Anasema, heri kila mtu amchaye Bwana, heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Taabu ya mikono yako hakika utaila, utakuwa heri na kwako kwema. Mkeo atakuwa kama mzabibu uzao nyumbani mwa nyumba yako, wanao kama miche ya mizeituni wakiizunguka meza yako. Tazama, atabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana. Bwana akubariki toka Sayuni, uone uheri wa Yerusalemu siku zote za maisha yako, na ukawaone wana wa wanao. Amani ikae na Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Anasema amebarikiwa mtu yule amchaye Bwana. Heri ni mbarikiwa. Heri mtu yule amchaye Bwana. Amebarikiwa mtu yule amchaye Bwana, aendaye katika njia zake, yule anayelisikiliza neno lake na kulitii, anayesikiliza neno lake na kulifanyia kazi, huyo mtu anaitwa heri, yaani anaitwa mbarikiwa. Anasema mkeo atakuwa kama miche ya mizeituni na watoto wako. Mungu anasema kwamba oh, amani itakaa kwako, lakini anasema ya kwamba utaona wana wa wanao. Kwa maneno mengine, hautakatishwa maisha, hautakufa kabla ya wakati, hautaondoshwa duniani. Hata wakikutafuta wachawi, wakapiga na chongo, wakakaa na vitako, hawatakuoa. Maana Mungu amesema utaona wana wa wanao. Anachotaka ni mtu anayemcha yeye. Bwana Yesu asifiwe. Anayemcha yeye, anasema uko wapi? Uko wapi? Uko wapi unayenifurahisha katika kunicha mimi? Uko wapi unayeniona kwamba mimi ndio niliyekubariki? Uko wapi? Anasema uko wapi? Anasema uko wapi? Maana kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati anasema mimi Bwana Mungu wa Israeli ndiye nikupae nguvu za kupata utajiri. Oh, usije ukajisahau ukasema mimi kwa nguvu zangu nimeamka usiku, nikaacha usingizi, nikaacha watoto, nikaenda kutafuta, nikawa tajiri. No! Ni Mungu ndiye ambaye ametupa nguvu, hekima, akili, maarifa, ukaweza kupita njia sahihi, ukapata mali ambazo ni za Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Anasema yuko wapi? Anatafuta mtu mmoja anicha mimi. Na ukiweza kumtumikia Mungu kwa moyo wako, Mungu anakubariki kwa njia mbalimbali. Hebu soma nami kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka mlango wa 23. Kutoka 23 mstari wa 25 hadi mstari wa 28. Kutoka 23 25 hadi 28 anasema hivi: nanyi mtalitumikia Bwana Mungu wenu, naye atabariki chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako, nami nitawafadhaisha watu wote watakao kufikiria, wakuonyeshe maungo yao. Nami nitawapeleka mavu mbele yako, watakaofukuza Mhivi na Mkanaani na Mhiti watoke mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ninyi mtalitumikia Bwana Mungu wenu. Cha kwanza ambacho Mungu anakitaka kwetu, tumtumikie. Anasema mtamtumikia Bwana Mungu wenu. Baada ya kumtumikia huyu Mungu anayetuagiza tumtumikie.
Anasema atabariki chakula tunachokula, atakibariki, lakini anasema atabariki maji tunayokunywa. Anasema nitaondoa ugonjwa kati yako, nitaondoa ugonjwa kati yako. Kuna watu wanateseka na magonjwa na wanatamani Mungu awaondolee magonjwa, lakini formula anasema ninyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu. Oh, katikati ya kumtumikia Mungu, yeye anajidhihirisha kuondoa ugonjwa kati yako. Bwana Yesu asifiwe. Tukizungumza habari ya kumtumikia Mungu, tunazungumza habari ya kutumika katika nyanja zote. Oh, katika utumishi wa kutumika kwenye eneo la sadaka, kwenye eneo la usafi, kwenye eneo la uimbaji, kwenye eneo la kujitolea, kwenye eneo la kusaidia wasiokuwa na uwezo. Kila nyanja ina utumishi wake. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nitaondoa ugonjwa kati yako na siku zako nitazitimiza. Kwa maneno mengine atakulinda. Ahadi yetu ya kuishi duniani ni miaka 120 tukiwa na nguvu. Oh, ni kwa nini vijana wanakufa? Ni kwa nini watoto wanakufa? Ni kwa nini hatufiki miaka 120 wakati kwenye Biblia wako watu waliofika miaka 900? Ni kwa nini miaka 120 hatufiki? Ni kwa sababu dhambi imetutawala, ni kwa sababu tumeacha kumtumikia Mungu, ni kwa sababu tunatumikia wanadamu na mambo tunahisi na akili zetu kwamba ni mazuri, lakini tumemwacha Mungu. Ila ukimtumikia Mungu hakika utatimiza, hakika utatimiza. Ana anasema nitatuma utisho mbele yako, nitamweka mlinzi ili kuondoa Mkanaani, Mhiti. Hizo ni nguvu za adui, hazitakuwa kwako. Mungu anaweka malaika aondoe nguvu zote za adui katikati ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Yuko wapi mtu mmoja anayetamani kumtumikia Mungu kichamela? Anamtafuta Mungu, anasema uko wapi? Uko wapi? Kitabu cha Mithali, Mithali 11:24. Ukimzuilia Mungu, kuna watu wanaona kumtolea Mungu ni kama wanapoteza, lakini nikwambie mtu wa Mungu, ukizuia cha Mungu ukakifanya kuwa cha kwako, kitapoteza kile cha kwako. Na kama Mungu alikuwa amekuinua level fulani, utashangaa unaporomoka. Kama Mungu alikuwa amekupa heshima fulani, utashangaa heshima inaondoka. Kwa nini? Kwa kuwa umemzuilia Mungu iliyo haki yake. Umemzuilia Mungu iliyo haki yake. Fanya ya Mungu, Mungu atafanya ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mithali mlango wa 11. Mithali 11 mstari ule wa 24. Mithali 11:24. Neno la Mungu linasema hivi katika kitabu cha Mithali 11:24. Mithali 11 mstari ule wa 24. Neno la Mungu linasema hivi: kuna atawanyaye lakini huongezewa zaidi. Kuna azuiaye isivyo haki lakini huelekea uhitaji. Anayetawanya kwa Mungu, akisikia ujenzi yupo, akisikia semina yupo, akisikia chakula yupo, akisikia chochote vyombo vya kwaya yupo. Wanasema huyu mtu anatawanya kwa Bwana lakini atazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anayezuia isivyo haki, anayezuia isivyo haki, kwa maneno mengine anazuia kile kilicho cha Mungu, anazuia baraka. Anasema mtu huyu ataelekea uhitaji, mtu huyu ataelekea uhitaji. Kwa maneno mengine anaanza kuporomoka, anaanza kurudi kwenye umasikini, anaanza kwenda kwenye ufukara. Kwa nini? Kwa sababu amezuia isivyo haki, ameona kumtumikia Mungu ni kitu kisichofaa. Halo, kumtumikia Mungu kuna baraka wapendwa. Hawezi ukapoteza kwa kuwa umemtumikia Mungu. Juzi nilikuwa nawaambia wale viongozi nilikuwa nao, mimi niliwahi kwenda kukopa, niliahidi shilingi milioni 1. Nilivyoahidi kwenye harambee ya usharikani kwangu mimi, nilivyoahidi nikajikuta nimepita kwenye kipindi fulani ambacho nimebanwa vibaya mno.
Ikafika siku ya harambee, sina hela, na mimi kawaida yangu huwa napenda kuanza kutoa. Ilipofika sina hela, mimi nitakuwaje mfano wakati nawaambia watu hujatoa nadhiri, wakati mimi mwenyewe sijatoa na nimeahidi. Nilienda kukopa ile hela sakosi, nikaipeleka kwa Mungu, nikalipa kwa riba. Nilienda kukopa sakosi, nikaipeleka madhabahuni, nikaondoa nadhiri yangu, nikaanza kulipa kwa riba. Lakini baada ya kulipa ile hela, Mungu alifungua baraka na milango yangu ilifunguka kwa jinsi ya tofauti kabisa. Wala sijawahi kuona tena nimekwama nikiahidi hela ya Mungu. Inawezekana Mungu alikuwa anaangalia moyo wako, nitafanya nini? Je, nitanung'unika? Je, nitasema sina? Je, nitafanya nini? Maana wakati huo huo unaposema sina, unaposema mambo mengi, akitokea mwanao ameumwa, inatakiwa 600,000 operesheni, utapata, lakini ile 200,000 ulisema sina. Wakati huo huo ukiwa huna, akitokea mwanao ameambiwa anatakiwa operation ya 600,000, vinginevyo anakufa, utapata kwa njia yoyote, lakini ya Mungu huwezi kupata kwa njia yoyote, kwa sababu Mungu hakugusi kama mtoto, lakini ujue anayekulinda wewe na huyo mtoto ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ya Mungu inapaswa kukusumbua zaidi ya kila kitu huku duniani, zaidi ya vile ambavyo ungeweza kusumbuka kwa kitu kingine chochote, inapaswa kukusumbua. Siku moja nilisoma kwenye mtandao, mtu mmoja alirusha akasema hivi, kuna mtu mmoja ambaye mtu alilazwa hospitalini. Baada ya kulazwa hospitalini akatumia gharama kubwa sana, mwisho wa siku akaishiwa hela. Baada ya kuishiwa hela, hakuna ndugu hata mmoja aliyejitokeza kumsapoti. Unamnyima Mungu, unamnyima ndugu yako, unamnyima mzazi wako, alafu unasema Mungu nibariki. Kwa njia ipi? Yaani kote wewe umeblock ni ya kwako. Ni ya kwako. Mungu akitaka leo akisema wewe mpumbavu kweli, unasema mali ulizojiwekea ni za kwako, leo hii naitaka roho yako, kama alivyomwambia yule mtu aliyesema sasa nafsi yangu tulia, kula ushibe, maana nimejaza ghala. Akamwambia mpumbavu wewe, leo hii naitaka nafsi yako, nitakuaga nani? Na ukifika kule ulikuwa hujali mzazi, humjali ndugu, humjali Mungu, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Utajibu nini? Akatibiwa mpaka mwisho akapona, akawa anadaiwa hela kubwa sana, hela kubwa sana, hela kubwa sana. Sasa akaambiwa hapa utoki, utaendelea kukaa huko hospitalini mpaka ulipe. Akamwambia sasa daktari, hilo ni jambo dogo sana, maadamu nimepona, hilo ni jambo dogo sana. Wapigie ndugu zangu, waambie nimekufa, waambie nimekufa. Daktari akapiga simu, ndugu yenu fulani fulani amekufa. Amekufa. Oh, mjomba wangu amekufa. Oh, kaka yangu amekufa. Wakaja wanakimbia, wamepanga na jeneza nzuri ya kununua. Akamwambia no, mnataka kumuona ndugu yenu? Nitawapeleka kumuona, mkishalipa anadaiwa ndio mchukue mwili wenu. Sawa, shilingi ngapi? Wakalipa haraka haraka. Baada ya kulipa akawaambia sasa twendeni. Wakamkuta ndugu yao amekaa na tabasamu, akawaambia asante sana kwa kuja, mlisubiri nife muje, sasa twendeni nyumbani. Sasa Mungu anakuangalia, Mungu anakuangalia hivyo hivyo, anakuangalia. Unasema sina kwa sababu ni ya Mungu. Unasema wamenichosha na michango kwa sababu ni ya Mungu. Lakini kule uliko kuna michango 40, kuna kapu la mama, kuna besi, kuna send off, kuna harusi, kuna nini tena, vikoba, kuna michango kibao. Kuna kusaidiana katika raha na shida, kuna kundi la kusaidiana katika kuzikana, yani unasubiri mtu afe ndio ukatoe hela. Huwezi kumsaidia mtoto asome, unamsaidia akifa. Yaani ameshakufa ndio mnapeleka michango. Lakini wakati mtoto anarudishwa ada, tunasubiri afe tutoe, tunasaidiana kwenye kuzikana. Ehe.
Roho kama nina Mungu mchango toka nimeenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Eti mimi nimejiunga kwenye grupu la kufa na kuzikana. Na unatoa hela haraka sana, lakini kwa Mungu hakuna. Utazikwa, watatoa na hizo hela zitaliwa na waliobaki hai, wala utaziona, zitaenda kunywea hata bia, zitachomea hata nyama kwa yule aliyepewa. Wewe hukuwa na ulinzi wa Mungu kwenye maisha yako, kwa hiyo hazitafanya kitu cha maana. Na ukifika kule Mungu anakushangaa, maana hujawahi kuwekeza kwake. Anakushangaa, anakushangaa, anakuambia mwanangu. Oh, namwambia Mungu nilikuwa naenda kanisani Jumapili, anakuambia ondoka sikujui. Oh, nilikuwa ninasali, anakuambia ondoka sikujui, maana nilikuja kwako nikiwa na njaa, hukunijali, hukunilisha. Nilikuja kwako nikiwa na kiu, hukuninywesha. Nilikuja kwako nikiwa mhitaji, hukuniangalia. Oh Bwana, ulikuja kwangu lini ukiwa na kiu, sikukuangalia. Namna ulivyofanyia mdogo wa wadogo zangu waliokuwa duniani, hawa kina Musa na manabii, hawa kina wainjilisti na wachungaji, ulinifanyia nini? Halo, Bwana Yesu asifiwe. Ndio hapo sasa kilio cha kulia na kusaga meno kinavyoingia. Hakuna namna ya kutubu tena, hakuna namna ya kutengeneza tena, hakuna namna ya kusema ningerudi duniani, yaani ningefanya niwezalo. Oh, nusu ya mali zangu ningepeleka kwa Mungu, maana angenipa tena. Hakuna hiyo nafasi. Na hata kile ulichoacha huku duniani, watoto wanagombana, wengine wanavuta bangi, wanagombana, wanasambaratisha, linaisha, ulitaabika bure. Kwani hukuwekeza kwa Bwana, hukuwekeza kwa Bwana, hukuwekeza kwa Bwana. Haina ulinzi hiyo mali, haina ulinzi, kwa hiyo haina maana. Bwana Yesu asifiwe, haina maana. Alafu niwaombe watu wangu, niwaombe wapendwa watu wa Mungu, leo msiangalie saa, tuko nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe, tuko nyumbani mwa Bwana. Tutamaliza, tutaomba, tutatoa changizo letu, tutaingia kwenye maombi na maombezi tena. Hata ikifika saa 6 uko nyumbani mwa Bwana. Na nikwambie, siku umekaa nyumbani mwa Bwana ni unapalilia baraka zako za wiki nzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo usihangaike. Halafu nikwambie, hata kama una vidonda vya tumbo, hata kama una sukari, leo ukikaa kwa kutulia nyumbani mwa Bwana, sio kwamba hautaumwa, utapona kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu wetu anaweza. Anachoangalia ni moyo. Unahitaji nini? Unahitaji nini? Sasa watu wanaanza kuangalia saa, wakati Mungu anashuka kuhudumia watu. Hapo ndipo watu wanaona ukosefu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Ukimtolea Mungu sadaka ya shukrani, unampendeza Mungu. Ukimtolea Mungu sadaka ya shukrani, unampendeza Mungu. Soma bahasha yako imeandikwa nini? Bahasha yako imeandikwa nini? Shukrani yangu kwa nani? Kwa Mungu. Hii sadaka unaitoa, unamtolea Mungu shukrani. Kila wiki unamwambia Mungu asante kwa kunilinda kwa wiki nzima. Asante kwa kulinda watoto wangu. Asante kwa kunipa afya njema. Asante nimepita barabarani sijagongwa na gari nikafa. Sasa angalia ni kitu gani cha shukrani unaweka huku ndani. Angalia ni shukrani gani unamshukuru nayo Mungu. Unapokuja nyumbani mwa Bwana, huleti sadaka kwa mchungaji, huleti sadaka kwa mwinjilisti, huleti sadaka kwa mwanadamu, unaleta sadaka kwa Mungu. Na Mungu anaipokea, anasikia harufu nzuri, anaipokea na kuitakabali. Akishaipokea anashusha baraka zako, alafu ile sadaka anasema sasa itumike kwa matumizi halali ya sehemu husika, ila yeye anakuwa ameshaipokea. Bwana Yesu asifiwe. Thamani ya sadaka inaondoka moja kwa moja na kwenda juu kwenye kiti cha Mungu unapodhamiria na kunia kuitoa moyoni.
Moyoni mwako. Ile thamani ya sadaka inaondoka, na inapoombewa pale inageuka kuwa sadaka. Zile baraka ambazo Mungu alianza kuziachilia ulivyonuia kutoa zinashuka katika nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hatupokei baraka za sadaka tunayotoa kwa sababu kwanza hatudhamirii kutoa kwa moyo. Hatuongei na Mungu kwamba Mungu, ninakushukuru, ninaomba shukrani yangu hii ikamfanye mtoto wangu asijichanganye na dunia, ikamtoe kwenye roho ya ushoga, ikanisaidia na mimi afya yangu imarike. Haufanyi hivyo, unachukua tu buku, unaweka, unachomoa, lakini si kweli Mungu amekupa hiyo, na si kweli kwamba umejaa moyo wa shukrani kwa Bwana. Sadaka ya shukrani inampendeza Mungu. Kuna watu wengine wanawapa watoto wao wa Sunday school shilingi 100, shilingi 200. Yaani Biblia inasema mzazi mwema atamridhisha mtoto urithi mwema, anachomridhisha ni shilingi 100 na shilingi 200 kuleta nyumbani mwa Bwana. Na si kwamba kama una haina shida, lakini kama unayo zaidi ya 200 unamdhihaki Mungu, unamtania Mungu, unacheza na baraka zako. Naomba shilingi 200 mtu alionayo. Naiomba, naomba tu 200, sijakwambia ndio natoa sadaka, wewe nipe 200. Naomba shilingi 1000. Naomba shilingi 500. Naomba shilingi 1000 au shilingi 5,000 whatever. Alafu naomba shilingi 500. Naomba shilingi 500. Mshike hela zenu, sije mkaondoka nazo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii shilingi 200. Imefutika sana. Lakini imeandikwa, ukiangalia shilingi 200 ambayo ni mpya, ukiangalia eneo ile yenye maandishi imeandikwa shilingi 200. Haina nyongeza ya maneno. Shilingi 200. Ukiangalia shilingi 500 imeandikwa shilingi 500. Lakini ukiangalia shilingi 5,000 imeandikwa fedha halali kwa malipo ya shilingi 5,000. Maana yake hii sio fedha halali. Naona mletea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Imeandikwa fedha halali kwa malipo ya shilingi 5,000. Na hii shilingi 1,000 imeandikwa fedha halali kwa malipo ya shilingi 1,000. Lakini hizi ndogo hazina uhalali. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kitu unachokileta kwa Mungu. Je, kina uhalali au hakina uhalali mbele za Mungu? Sio kajivunia laana. Ila kama Mungu amekupa 500 na kule nyumbani kwako hakuna mwingine, ni kama yule mama wa Sarepta alikuwa na senti 2, akaenda nayo akaitoa yote, senti 2 akatoa yote kabisa, bila kujali nitakula nini, nitakunywa nini, nitaishije, akatoa yote. Mungu akamtazama akasema, kati ya watu wote waliotia hela katika sanduku la agano, huyu mama ametoa kuliko wote. Kwa nini? Moyo wake ulimshuhudia kwamba alitoa kila alicho nacho, lakini hata kama angeweka milioni hakuonekana, maana kumbe uwezo wake haukuwa milioni, ulikuwa milioni 2. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 50 mstari wa 23. Zaburi ile ya 50 mstari ule wa 23. Anasema, atoae dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Atoae dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Kwa hiyo sisi tunatoa shukrani yangu kwa Mungu kila Jumapili ili tumtukuze Mungu. Je, tunamtukuzaje Mungu na hiyo shukrani tunayomletea kila Jumapili? Kile unachokitoa, je, kinamtukuza Mungu? Kile unachokitoa, je, kinagusa moyo wa Mungu? Kile unachokitoa, je, kinaugusa moyo wako ya kwamba kweli nina amani kwa kuwa Asifiwe. Mwambie mwenzako wewe ni Kaini wa leo. Maana Kaini alitoa sehemu ya mazao yake, lakini hakutoa kwa moyo. Hakutoa sadaka inayomsumbua, alitoa tu kwa mazoea kwamba nimetoa sadaka. Kama sisi tunavyokuja leo tunatoa kwa kuwa tumezoea kutoa sadaka, lakini hatutoi sadaka kwa kuwa tunamshukuru Mungu aliyetuumba. Hatutoi sadaka kwa kuwa Mungu ametulinda. Hatutoi sadaka kwa kuwa tunapokea kutoka kwake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Alitoa, sio kwamba Kaini hakutoa, alitoa. Biblia inasema Kaini akatoa sehemu ya mazao yake ya ardhi. Kwa hiyo alitoa, lakini Mungu akaikataa sadaka ya Kaini na akamkataa Kaini. Na Habili akatoa sehemu za wanyama na wanyama walionona. Yeye aliamua kwenda kwenye zizi akachagua wale walionona, wale walionona. Wewe ukienda unachagua kuku mwenye kideri ili asikufie wewe, ndio unampeleka kwa Bwana, alafu unategemea Bwana akubariki, abariki banda lako liongezeke, ujenge na mabanda mengine matano. Takaa sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapendezwa na dhabihu za shukrani. Anawatafuta watu wenye moyo wa shukrani. Anasema uko wapi mtoaji jema, ili nione moyo wako wa shukrani nikubariki. Zaburi ya 55 anasema nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa njia ya dhabihu. Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa njia ya dhabihu. Kumbe unapofanya agano na Mungu, kwa maneno mengine, unapoleta hii sadaka yako ya shukrani, usilete tu kama vile unaenda sokoni. Hapana, weka agano na Mungu. Huko nyuma kuna makaratasi yalikuwa yanakaa huko ndani, mtu anasema mwenyewe, Mungu nibariki, ukinibariki mwaka huu nitakutolea shilingi 5,000 kila Jumapili kwa mwaka shilingi fulani, ili uendelee kuiombea. Mungu anaheshimu sana sadaka ya nadhiri. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni nadhiri yako umeweka na Mungu, ni siri yako na Mungu, alafu uone kama Mungu hata kuinua viwango vingine. Ila siku hizi hiyo hakuna, kila mtu anafanya anachojisikia kufanya. Mwingine anatoa kwa manunguniko, mwingine anatoa tu basi asibaki kwenye kiti, na hata atoe kwa sababu anamshukuru Mungu. Ndio maana unaweza kukuta hela feki kwenye bahasha ya Mkristo. Ndio maana unaweza kukuta kipande kwenye bahasha ya Mkristo. Nina mtoto wangu wa miaka 7 hivi. Yule mtoto ukimpa sadaka, kwanza anakupangia nataka shilingi fulani. Ukimpa imechoka, anakuambia nataka mpya. Utaenda kutafuta tu hela mpya mzee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Anajua Mungu wetu sio wa masalia. Mungu wetu ndiye wa kupewa kitu kizuri kuliko watu wengine wote. Mungu wetu ndio wa kupewa nafasi ya kwanza katika mioyo yetu. Mungu wetu ndio wa kuinuliwa kuliko unavyoinua chochote. Anasema nikusanyieni, tumkusanyie wacha Mungu wake waliofanya agano naye kwa njia ya dhabihu. Hey. Umeweka agano gani na Mungu? Utamtumikia kwa namna gani? Ili na yeye akuweke kwenye hilo kundi analosema nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa njia ya dhabihu. Utamfanyia nini Mungu ili ukae katika hilo kundi la kumcha Mungu? Natamani kila mmoja wetu, juzi niliwaambia kwenye semina, ambaye ana uhakika bahasha yake ya shukrani yangu kwa Mungu haina gepo hata moja tangu Januari hadi leo, kwamba hakuna siku ameruka kumshukuru Mungu, hanyooshe kidole na mpa laki. Sikupata hata mmoja, hakuna. Hata kama ulienda kumsindikiza fulani kwenye shukrani mtaa mwingine ni sawa, lakini shukrani yangu Ulikuwa hujafiwa ulipokuja kulipa ile kikoba ya nyuma? Ulikuwa hujafiwa eh? Lakini kwa Mungu ulifiwa, si ndio? Ulikuwa hujafiwa ulipokuja kulipa ile ya kusaidiana kuzikana, maana ulikuja ukafidia ukalipa ili usiachwe. Lakini ya Mungu ulifiwa, ya Mungu uliugua, lakini hujui aliyekuponya kwenye ugonjwa ni Mungu. Wangapi waliugua ugonjwa kama wako wakafa? Walishikwa nimonia wakafa, ukashikwa nimonia ukarudi. Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Walishikwa ugonjwa kama wewe wakafa, lakini wewe umeugua ukapona. Ila hapo hapana, nilikuwa naumwa, kwa hivyo Jumapili sijaenda kanisani, nilisafiri. Mungu akulinde safarini. Wengine walipata ajali, ni vilema, ni viwete, wengine wamekufa, wengine wamefanya nini. Wewe hapo ni mzima mzima mzima, ulisafiri. Basi bahasha, baki na magepu, Mungu atalipa. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi wananielewa? Unatakiwa ufidia hayo magepu kwenye bahasha yako. Kapiga mahesabu, Jumapili ngapi hujaja? Muombe Mungu, leta hela madhabahuni kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezekani watu wote waliokaa hapa waje usharikani 40,000. Aibu. Aibu kabisa. Mungu amewapa mipunga, matikiti, sijui miwa, sijui nini, utajiri mtupu, lakini kanisani kwake hakuna kitu. Aibu. Haifai. Haifai. Ni aibu. Bwana Yesu asifiwe. Huu sio usharika wa misioni, sio mtaa wa misioni. Mungu amewapa utajiri, lakini ninyi hamjui kama nyinyi ni matajiri. Mngejua kwamba nyinyi ni matajiri, mngekuja kwa Mungu mkiogopa na kutetemeka, ili awaonyeshe utajiri wake kwa viwango vingine. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusimame. Unaweza. Unaweza, unaweza,